Niongee.
Wangu Rasiboni.
Jamani, sisi mbona kama siku zote tunaongea, leo sijisikii kuongea.
Asa leo kidogo shehe wangu, kidogo.
Leo sijisikii kuongea shehe.
Kidogo shehe wangu.
Kila siku tunaongea.
Shehe wangu kidogo bana.
Kidogo tunaongea nini? Tunaongea nini?
Pengine leo mmefeli wapi Rasiboni?
Leo tujafeli. Leo tujafeli, wenzetu wamefaulu kucheza na mwamuzi na huu uwanja pia tunachezewa, that's why. Kwa sababu unaweza kukaa unamtukana mchezaji, mfano mchezaji gani watu wanamtukana? Kocha Ayub, yani kocha nani, Ramovic nani anamtukana? Kiongozi unamtukana kwenye engo ipi? Mimi nadhani tumefeli kwenye mambo mawili. Mpinzani amefaulu kucheza na mwamuzi, mechi imetamatika kwa suluhu in favor kwa mpinzani, anafikisha alama moja zaidi kwenye zile za kwake, na sisi ya kwetu moja ambayo haitoshi kumfikia za kwake. Mpinzani ameenda robo final ligi ya mabingwa barani Afrika. Sometimes lazima tu ukubali football ikiamua kukuumiza na kuumiza. Na football na matokeo ya kudisappoint, unaweza ukawa totally disappointed, lakini lazima ujirudi tena kuja kujipanga kwa ajili ya msimu unaokuja. Kuna mashindano ya ligi kuu ya NBC, kuna mashindano ya FA ambayo bado hata hayajaanza. Kwa hiyo unakata vipi tamaa? Kukata tamaa ni dhambi, na ukiona shabiki yoyote anamtukana kocha, mchezaji na benchi la ufundi, hajielewi kwa sababu timu imepambana kila kitu. Kwa nini asingetukana wakati ule tumeshinda kule Mauritania akasema labda Ramovic hakuna kitu, Boka sijui mbaya? Kwa nini anatukana wakati muda timu iko kwenye shida? Huyo ni shabiki mandazi na asiyejua mpira.
Pengine Rasiboni mlijiamini sana kwenye mchezo huu mkaamini mna mashabiki wengi wa Young Africans walijiamini.
Alikwambia nani tumejiamini? Sasa mashabiki tunatofautiana, mawazo ya kila shabiki yaheshimiwe. Mimi sikujiamini kwa sababu nilikuwa najua football ya matokeo ya kudisappoint sana, na nilivyokuwa naangalia wenzetu, hata ungepita tu kwenye peji yangu ungeelewa kwamba mimi nilikuwa nauona chukulia mchezo mgumu kama ulivyokuwa mgumu humo ndani. Kwa hiyo jua kutofautisha mashabiki hatufanani, kila shabiki ana perspective yake kichwani kwake na anaona kwa mtazamo wake pia.
Mashabiki wa upande wa pili wanasema watakuwa wanyonge manake wako wenyewe kule.
Kwani wale shirikisho sisi tulikuwepo? Wao wako wanaendelea na shirikisho yao, sisi tumeondoka kwenye mashindano ya kiume barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo jua kutofautisha standards na level. Sisi tumeondoshwa katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Wao wamecheza hata hatua preliminary round ligi ya mabingwa, kitu ambacho hawajacheza. Unajua zamani ungeweza kusema nilikuwa klabu bingwa nikafungwa nikaangukia shirikisho. Wameanzia shirikisho na as we speak bado wako shirikisho. Sisi tumetolewa ligi ya mabingwa, tutarudi kujipanga msimu unaokuja.
Okay, shukrani.
Shukrani sana.
Yes, mtazamaji wa Cawabe Sport, kama unavyoona bado mashabiki bado ni wengi sana kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Kama unavyoona, hao ni mashabiki wa Young Africans bado hawajatoka hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa, kana kwamba bado hawajakubali kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wao dhidi ya MC Alger. Wanaangalia angalia hapa mashabiki wa Young Africans hawa ambao bado wapo hapa. Mtazamaji wa Cawabe Sport, Young Africans ameondoshwa kwenye mashindano mara baada ya kupata sare dhidi ya MC Alger kwenye mchezo ambao Young Africans alikuwa na option nyingine. Pengine matokeo leo mmeyapokeaje? Mmepoteza, mmefeli wapi leo?
Ndio matokeo ya mpira, hakuna kufeli hapo.
Pengine mnajipanga kwa msimu ujao.
Ni kuongeza kasi tu, tunarudi, tukisharudi kwenye ligi tuchukue tena kama kawaida yetu kombe, afu kombe tuforce tena twende huko klabu bingwa.
Watu wanasema upande wa pili kuwa timu imempalia kocha
Hakuna kumpalia, ni bahati tu ya mpira. Mpira ni bahati bwana. Bora leo ushangae, bwana TP Mazembe leo amemfunga ale ale 4. Njoo mpira huo. Au vipi? Njoo mpira so wanayanga wasiteseke sana, wanayanga wasiumwe sana. Njoo matokeo ya mpira, hatujafungwa. Tumetoka na sare na ile sare imetuma sisi tufanye nini? Tushuke chini. Na leo tungeshinda sana ingekuwa shangwe kubwa. Kwa sababu rinki ingepanda, pesa pia zingekuwa nyingi. So haijatakiwa hivyo. Tunapaswa kuvumilia, turudi tena kinyumbani kwenye ligi, tujitahidi sana kusukua timu yote itatufunga. Na hasira yetu inatakiwa tuirudishie makolo.
kwenye ligi.
Kwenye ligi sasa.
Watu wanasema jana Simba Sport Club imefanya mazoezi hapa, watu wakasema hii mechi kaicheza.
Na alicheza kabisa, kwani hujaona wewe mwenyewe kama amecheza? Ameingiza mkono wake ndani. Kwa sababu yeye mwenyewe alijua kama rinki ipo kila kitu. Wewe nimekutana na hawa mashabiki wa hii timu. Wanapanda kwenye kitorori. Torori tatu ndio zinawaleta. Wewe mfumo gani ile mashabiki kupanda kwenye torori?
Ah, huo mfumo mpya huo.
Sasa mfumo mpya nani wanaonesha? Walijuaje torori? Walijuaje torori kama inaweza katoa mtu kule mlete mpaka huko uwanjani? Si unaona kama mfumo waliingilia. Ila sisi hatujajali na hiyo. Tunasubiria enzi za na tunawaambia wao. Si wako shirikisho. Sisi hatutishike na hiyo kutuambia wewe tumevuka, tumefanya. Tumevuka na tukaenda mpaka tukafanya tukacheza final. Na ilikosea kidogo tu tuchukue ile kombe tulete hapa Afrika. Sijui naelewa, Mama Samia alichukue, tulete hapa Tanzania. Sasa nao wajitahidi kisi wanavyokwenda kule, walete kombe ile wakuje nao. Kama hawajaleta ile kombe, kama hawajakuja na kombe la shirikisho, hakuna kututishia chochote pale. Na tunaona ni chai ya rangi tu.
Unaona kawaida tu.
Ni chai ya rangi. Kwa sababu hakuna vipya vya tujafanya. Vipya vya tujafanya hakuna. Wao wanatamani mpaka leo wacheze na Mamelodi.
Hawajawahi kucheza na Mamelodi.
Ndio wanatamani sana.
Sijui unanielewa? Hawajawahi. Kule kwenye wako level ni kama ya Mashujaa, level kama ya sijui tuseme nini? Ken Gold, level kama ya kuna mtu alijawahi kufuzu naye anaitwa Coastal Union. Kule ni sehemu ya chini chini. Sijui unaelewa? Kuna matimu zenye hazijulikani. Zote wanacheza nao wewe ushawahi kuzisikia? Ushawahi kuzisikia? Timu zinacheza na Simba kule shirikisho ushawahi kuzisikia? Haujawahi kuzisikia? So wasituringie sana, wasituletee mdomo. Walete kombe hapa ndio watuletee mdomo.
Okay, shukrani.
Shukrani.
Naam, huyo ni
Hamna winga mwingine alisia. Kwa hiyo ilibidi hii mechi waicheze mapema. Kuna kipindi Mwarabu dakika 20 25 wameonesha kuchoka. Yanga ameferi kumbomoa mapema mapema ile ile. Tunafahamu hao Waarabu ukishafika nao dakika 70 tunafahamu ugonjwa wao. Akipiga pasi moja ni kulala. Unashindwaje kumaliza mapema mtu kama kwenye game ngumu kama hii ambayo unataka matokeo? Halafu mashabiki wa Yanga ambao ndio wenye mvuto, ambao jamii ya mashabiki wa Yanga 60% wana watuma wao kama kina Godi Yanga. Fikisheni ujumbe kwenye uongozi. Bado vitu kama hivi hawazungumzi. Ndio maana tunajikiri kwamba Simba tuna mashabiki ambao penye ukweli wanazungumza ukweli.
Lakini pamoja na hayo, wao wanaona ni mchezo tu, kwa sababu kama kocha anaamua kuanzisha mchezaji fulani, si chaguo lake, pengine na labda kutokana na mazoezi na ripoti, labda daktari pengine alipata majeraha na vitu kama hivyo.
Sikiliza, iko hivi.
Pacome sawa, hajaweza kuanza katika mchezo wa leo, lakini bado hatuwezi kujua kwamba kitu gani kimetokea mpaka kocha anakuja kumwanzisha.
Za ndani ni kwamba Pacome ameanzia sababu kwanza ilibidi mechi ya leo kocha alikuwa ameshamkataa kwamba na siku mbili hajafika nini mazoezini. Lakini sasa timu ikiwa sehemu ambayo ni sehemu ambayo ni ya muhimu, ambayo inahitaji nguvu ya mchezaji, inahitaji thamani ya mchezaji, unamaliza kwanza tatizo afu baadaye unaenda kusolve tatizo lingine.
Sawa.
Nadhani kama kumbukumbu tulisha kumtumia Kibu Dennis kwenye mechi ambayo hakutakiwa kucheza, lakini kwa sababu Simba ilikuwa inahitaji matokeo ilimtumia. Kwa Yanga imekosea kumpa adhabu ya kutoanza Pacome kwa sababu kwamba hajafika mazoezi, amekosea. Ilibidi aanze kwenye mechi kisha akamalizana naye kambini.
Okay, cha mwisho cha kumalizia.
Yes.